Shoprite.
Tuna uhitaji mkubwa sana wa fedha kama unavyoona, ili tuweze kumalizia ujenzi huu wa nyumba ya Bwana. Tunahitaji vitu vifuatavyo. Hitaji la kwanza, tunahitaji kujenga madhabahu ambayo inahitaji milioni 38. Tunahitaji kupiga plasta la kuta milioni 18. Tunahitaji vioo na milango milioni 210, tarazo zenye gharama ya milioni 70, rangi ambayo gharama yake ni milioni 18, alafu wiring za umeme milioni 15 na nguvu kazi milioni 25, ambayo jumla yake ni milioni 994,560,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba utuunge mkono pamoja na wageni wote waalikwa ili tuweze kukamilisha ujenzi huu wa nyumba ya Bwana kama mnavyoona. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mungu kwa namna ametufanikisha kufikia hatua ya ujenzi zaidi ya 50% ya mradi wote imekwisha kukamilika, na tunaamini iliyobakia Bwana atatufanikisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na ujenzi huu kumalizika, bado kama kanisa tunayo malengo mbalimbali kama kumiliki ardhi, kujenga hospitali, kuwa na mashule pamoja na kuendelea kufungua makanisa, na tunaamini kupitia maono yako tunayaombea ya miaka 13 ya moto wa uamsho, tutaendelea kuona kanisa likikua na kufanya mambo makubwa ikiwemo kutimiza malengo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunapenda kuchukua nafasi hii kushukuru sana kwa maono yako ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Tumemwona Mungu akitusaidia kama kanisa kutembea na nguvu zake na kuwa na ibada zenye utembeleo mkubwa wa nguvu za Mungu. Hivyo tunaamini milango itaendelea kufunguka na kutufanikisha katika ujenzi huu pamoja.
Mungu anafanya kitu mpaka mwenyewe unashindwa kujua ni mimi au mwingine, ni sisi au mwingine. Jamani, si ndio? Sasa nilipokuwa nakuja mimi nikawa tu, maana hapa nimewahi kufika mara kadhaa, kwa nikawa naangalia tu. Sasa kulikuwa na Askofu Pius, kulikuwa na Askofu Bartholomayo, nikamuuliza sasa, baba askofu, lile jengo ndio lenyewe? Akasema hey. Nikachukua kamera nikapiga piga, ilikuwa mvua inanyesha. Jamani, amina. Alafu wakaanza kunitembeza sasa, imani ikaanza kuja. Wakaanza kunitembeza, nimetembea huko chini, huko maofisini huko, maana kuna ukumbi mwingine huko chini. Kama ninyi wenzangu hamjaja hapa, mmekuja mara ya kwanza, msiondoke bila kwenda kwenye kumbi kadhaa ziko huko chini. Kuna maofisi yako huko hatari. Jamani, amina. TAG tumeweka viwango vitano vya ujenzi. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua tuko katika miaka 13 ya moto wa uamsho. Na katika miaka hii 13, moja eneo muhimu sana tunaloliimarisha ni eneo la ibada. Na katika eneo hili la ibada tumezungumza juu ya kuimarisha kwa maombi ili ibada zetu ziwe na nguvu za Mungu kweli kweli. Tumezungumza juu ya kuimarisha kwaya, kusifu na kuabudu na mambo ya vyombo ili ibada zetu ziwe na uwepo wa Mungu kweli kweli. Lakini pia tumezungumza juu ya kuimarisha sio tu muziki na uimbaji, lakini kujenga majengo ya kisasa. Kujenga majengo ya kisasa. Jamani, amina. Na tukaweka vigezo vitano kwa kila jengo tunalolijenga. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa nitavieleza, alafu ninyi mtanisaidia kunieleza kama jengo hili linakidhi hivyo vigezo au la.
Kigezo cha kwanza tumesema kila jengo tunalojenga liwe jengo imara, jengo madhubuti na jengo linalodumu. Tunasema the principle of durability. Sasa hebu angalieni hili jengo. Hata kama ninyi mko hapa hapa Migera, liangalie tena jengo lenu kwa upya. Mnaonaje, ni imara au sio imara? La kudumu au sio la kudumu? Ni madhubuti au sio madhubuti? Basi Mungu wa Migera apewe makofi mengi sana sasa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jambo la pili tumesema kila jengo linalojenga liwe practical, yaani likutane na hitaji halisi la mahali lilipo. Jamani, si ndio eh? Nitafafanua. Mfano, hapa ni mkoani, ndio makao makuu ya mkoa, si ndio? Na mji huu inawezekana kuna watu pengine 400,000 hivi. Sasa mji wa 400,000 unajenga kajengo kwa watu 200. Jamani, si mnanielewa eh? Hivi we zimo basi mengine malizia mwenyewe. Tena la kudumu la watu 200, mji wa watu 400,000. Hivi kweli unafikiri au ufikiri? Unawaza au huwazi? Jamani, si ndio eh? Lazima mji wa watu 400,000, halafu makao makuu ya mkoa. Hapa sio kijijini, hapa ni makao makuu ya nini? Ya mkoa. Lazima jengo lifananie makao makuu ya nini? Ya mkoa. Ndio maana practical. Jamani, amina. Lazima jengo lifananie pia idadi ya watu. Sasa hili jengo linaweza kuchukua watu 3,000 na manispaa hii na viunga vyake TAG na makanisa kama 15 hivi, yote yakijengwa watu 3,000 3,000 3,000 3,000, bado ni kama 45,000 tu. Watabaki watu wengine karibu 300,000 na huko. Jamani, si mnanielewa eh? Kwa hiyo kwa kujenga jengo kama hili kubwa kiwango hiki, watu chini wamejaa, watu juu wamejaa, halafu hata wakijaa kule juu tunaweza kuweka maskrini watu wakakaa huko kwenye kumbi za huko chini. Tukihesabu na kumbi za huko chini, hapa wanakaa watu zaidi ya 4,000. Tunaita overflow. Bwana asifiwe. Sasa jamani, nauliza, hili jengo ni practical au sio practical? Niliambiwa ukihubiri Kagera lazima uweke na Kiingereza kidogo. Linakidhi hitaji au halikidhi? Basi piga makofi na vigelegele kwa Mungu wa Pius Alphonse na Migera Christian Center. Jamani, acheni wivu, mshukuruni Bwana kwa jengo ambalo linakidhi hitaji. Jamani, amina. Kigezo cha tatu cha ujenzi ambacho TAG tumeweka, tumesema tunapojenga majengo katika miaka 13 ya moto wa uamsho, ya maono yetu makubwa ya kanisa kuwa na washirika milioni 9. Jamani, amina. Ifikapo mwaka 2033, tukasema kila jengo tunalojenga liwe linavutia.
Inapotokea shida huku mjini, huku manyumbani, yote yanakuja kwangu. Nina orodha ya majambazi wote, nina orodha ya wezi na watu wengi wengi wa mambo mabaya sana hapa mjini. Sasa mimi niombe sana Baba Askofu, katika hilo naomba tusikwazane. Katika hilo tusikwazane. Usije ukasema yule Sima alikuja kwetu tena akaacha msiba akawa anasema Bwana Yesu asifiwe, Na leo kanikamata kanipeleka polisi, nitakupeleka. Naomba tu tukubaliane hilo. Yaani ukikiuka sheria baadhi hatuendi vizuri, mimi nitashughulika na wewe. Kwa maana ya kwamba ndugu zangu wa Kristo wenzangu, huyu Mama Samia akija kuendelea na nchi yake hii, aseme tu Sima anaendelea vizuri pale, mji unaendelea vizuri. Lakini leo majambazi wengi sana, mji haukaliki. Huyo Sima ana maana gani hapo? Tutakuwa tunakwazana. Kwa hiyo naomba mniombee la kwanza, lakini la pili muendelee kunisaidia vizuri, tuweze kwenda vizuri na tuijenge wilaya yetu, tujenge mkoa wetu na hakuna kitakachoharibika. Kama ambavyo nimesema tusikwazane katika matumizi, ni kwa kila mmoja kutimiza majukumu yake, kwa maana ya tuzingatie sheria. Sisi tunaishi mitaani, kila mmoja anaishi katika sehemu mbalimbali. Ziko sheria za maeneo mengine pia ambayo tunaishi nayo katika maeneo yetu. Naomba tuzizingatie sana. Baba Askofu, utakuwa umesikia pia kwa mkoa huu wa Kagera ni mkoa kidogo Tanzania unaoongoza kwa mauaji katika wilaya nyingi. Mimi mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tumekuwa tukisaidia pia kuona namna gani tunalipunguza hilo. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba kwamba mtuombee sana, lakini hata sisi wenyewe tusiwe vishawishi au sababu za kutokea mauaji hayo. Mimi nimeripoti hapa tarehe 30 na kuapishwa, nikatimiza majukumu yangu. Tarehe 3 mwezi wa pili nikawa naondoka sasa, nikachukua familia nije kwa ajili ya kutimiza majukumu. Sio nataka kuondoka, sio na ndege ya jioni, ni maeneo ya huku huku kule Kahororo. Mama nyumbani na mfanyakazi wake wa ndani wakachinjwa. Wakachinjwa kabisa, sio yale mliyasikia. Tukasikitika sana na hatuwezi kuendelea kuangalia kwa maeneo yale na Bukoba kwa ujumla tunafanyaje. Lakini kama haitoshi, tarehe 13 mwezi wa pili Jumatatu ninarudi sasa baada ya kuwa nimekamilisha majukumu mengine kuja kuendelea na majukumu yangu. Niko njiani saa 12 jioni napigiwa simu huko Rwamishenye, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, mke wake ameuawa. Sasa ni vitu vigumu ambavyo pia vilikuwa vinanisumbua namna gani magumu haya yanatokea. Sasa kama serikali tunayasimamia haya wakati mwingine mauaji yasitokee. Lakini Baba Askofu, wakati mwingine yanakuwa magumu, yani yanavyotokea mazingira yake yanakuwa ni magumu sana. Hili la mke wa mwenyekiti wetu kuuawa ni kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mke wake na familia walimuona kijana anapata shida tu mitaani, wakasema huyu kijana bora tukae naye awe hapa nyumbani, tusaidiane naye kazi aweze kuishi hapa. Wakaanza kuishi naye vizuri tu. Na wakati mwingine yule mwenyekiti ni mjenzi, anamchukua anaenda kwenye kazi zake za ufundi, wanajenga, wanarudi nyumbani, anaenda vizuri. Lakini siku ya tarehe 13 huyu kijana yuko nyumbani, akaingiwa na tamaa zingine za kimwili kwa yule mama, na kama haitoshi ametenda ya kutenda, akamuua pale pale. Kwa kweli tulikwenda kumwangalia yule mama, inasikitisha. Na mimi ilibidi niende mpaka mochwari kumwangalia namna gani majeraha aliyopata. Akawa amepigwa ni majeraha mabovu kweli kweli. Sasa hayo yametokea ndani. Mwenyekiti yule ndo amekuwa mlinzi wa lile eneo. Amekuwa mfanyakazi wetu mzuri sana, anatuwakilisha vizuri na matukio anayaripoti vizuri kweli. Lakini kaondoka huku nyumbani, mke wake anabakwa na kuuawa na kijana wanayekaa naye nyumbani. Inauma kweli kweli. Sasa yako mazingira ya namna hiyo na matukio mengi yanayofanana na hivyo. Sasa wakati mwingine sisi tukiwa tunayafanya haya nje, na sisi tusaidiane pia kuyafanya ya kifamilia yaweze kwenda vizuri.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.